Ninamfahamu kwa jina na ninafahamu kila kitu. Ninafahamu viongozi wa chama tunaojihusisha kwenye huo usaliti, nafahamu viongozi wa halmashauri tunaojihusisha. Tusitikise nchi kwa mikono yetu wenyewe. Kwa leo nitawasilisha majina ya watu wa vyombo vya dola kwa wakubwa ambao nimekuja nao kutoka mkoani kwa uchunguzi zaidi.
Ni mkuu wa mkoa wa Kagera Albert Chalamila katika mwendelezo wa ziara yake, na hapa yupo katika wilaya ya Kyerwa eneo la Murongo lililopo mpakani mwa Tanzania na Uganda, ambapo amelazimika kuweka wazi wanaohusika na magendo, huku akisema kuwa atawasilisha majina yao kwenye mamlaka husika.
Muda mfupi uliopita alipewa milioni 1 100,000 kwa ajili ya kuvusha magunia kuelekea kwenye nchi jirani, na akaenda akampa corruption mgambo shilingi 300,000. Ninamfahamu kwa jina na ninafahamu kila kitu. Ninafahamu viongozi wa chama tunaojihusisha kwenye huo usaliti, nafahamu viongozi wa halmashauri tunaojihusisha, nafahamu migambo. Mpaka sasa amekwisha watimua migambo si chini ya 15. Nadanganya bwana? Si chini ya 15 ambao hawa pia wanarubuniwa kutokana na behavior mbovu zinazofanywa na sisi wenyewe. Lakini pia nafahamu wananchi ambao wanajihusisha, wale wafanyabiashara wakubwa wakubwa si chini ya 15, 18 mpaka 20 ambao nitawataja kwa majina wakati ukifika, na nitawaonya kwa onyo moja. Lakini hapa tumekwisha elewa kwamba Mheshimiwa Bunge pia amezungumzia kwamba katika mchakato huu wa kuuza kahawa, kahawa imekuwa ni zao linalouzwa kwa mfumo wa mnada. Mfumo wa mnada maana yake ni kwamba zao linapita kwenye AMCOS, kwenye vyama vya ushirika. Maana yake tunapata sauti moja ya kuwaelezea wananchi kuhusu bei zao. Tunapata sauti moja ya kuuza mazao yetu kwa bei ya pamoja. Lakini bado kuna watu wanaona hili swala haliwezekani. Ukienda kule kwa wenzetu kule wanaita Butura, wanachukua hela huko, alafu wanakuja tena kuanza kutoroshea kahawa wapi? Huku kwetu. Na kahawa zinavuka. Na timu hizi tunaziweka wenyewe. Sasa kama tunaziweka wenyewe, mimi ndugu zanguni, pengine niseme acheni hiyo tabia, kwa sababu leo hatuwezi tukawa tunahangaika kuomba tena fedha kwa Mheshimiwa Rais wakati sisi tunaruhusu kahawa zitoke, tunaruhusu magendo yaweze kutoka. Ni lini Tanzania itakusanya fedha kwa ajili sasa ya kuboresha zaidi haya mahusiano ya kimataifa kati ya hizi nchi, na ni lini pia itakusanya pesa? Daraja tu hili ambalo Mheshimiwa Mbunge amelizungumzia si chini ya mabilioni daraja hili kulijenga. Sasa kama tutaendelea pia na usaliti wa namna hiyo hatuwezi kufika. Lakini pia na kwenye vyama vya msingi na vyenyewe nimeambiwa kwamba inawezekana bado hawajaufurahia sana hata wao huu mfumo wa kuuza mazao haya kwa mifumo ya stakabadhi ama kwa mifumo ya minada. Tunataka tena turudi kule nyuma ambako tulikuwepo. Kwa hiyo unakuta vyama vya msingi navyo havikusanyi kahawa kutoka kwa wakulima kwa haraka, lakini vile vile na management kwa ujumla zinaonekana zenyewe pia ni kama hazijatamani vizuri sana huu mfumo. Sasa kwa kuwa ni sheria na imekwisha pitishwa, mimi niwaombe sana ndugu zangu wana Kyerwa, ndugu zangu wana Murongo, tusitikise nchi kwa mikono yetu wenyewe. Kama Mheshimiwa Rais Samia anataka kufanya kazi ya mapinduzi katika halmashauri yetu na wilaya yetu, tumuunge mkono kwa asilimia kubwa. Hatuwezi kufika mahali popote kama tutakuwa na behavior ambazo hazihitajiki. Kwa leo nitawasilisha majina ya watu wa vyombo vya dola kwa wakubwa ambao nimekuja nao kutoka mkoani kwa uchunguzi zaidi. Nitakabidhi pia majina ya watu ambao wamejihusisha hiyo na ushahidi kwenye serikali ili pia wafanye uchunguzi kiasi cha kutosha. Na kama sisi tuko hapa kwa ajili ya kulinda maslahi ya taifa, kama kuna watumishi wa vyombo vya dola, nafikiri viapo vyetu tunavijua, tusijiingize kwenye dhambi hiyo. Na naomba sana, mimi leo nitazungumza kawaida sana, lakini kuna muda sitasikiliza Kiswahili cha mtu yoyote, na nitakuwa nachukua hapa watu watakwenda Bukoba mjini na kule watakaa kule kwanza kwa muda, na uwezo kuwa retain hata zaidi ya miezi 6 ili mambo yaweze kwenda vizuri, kwa sababu hatuwezi pia kuruhusu mambo hayo. Na nikishazungumza ndugu zangu, naombeni muwe mnaelewa kwamba namaanisha, na nikisema namaanisha, namaanisha kweli. Si kama tunaona ndugu zangu, jamani, mmenielewa vizuri ndugu zangu? Kwa hiyo najua mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi upo, watu wetu makatibu na baadhi ya wenye viti wa matawi wapo kwenye orodha. Hata sisi kwetu maaskari wapo kwenye orodha.
Watumishi wa vyombo vya dola wapo kwenye orodha. Watumishi wa serikali za mitaa wapo kwenye orodha. Kwenda kwenye hiyo mialo na kuanza kucorrupt baadhi ya watu walioko kule ili kuruhusu hayo magendo yaweze kupita. Gari kipakia zaidi ya gunia 100 likapita tu, kama mtu yuko tayari kuhonga hata zaidi ya milioni 2, milioni 3, unafikiri kwenye serikali angelipa shilingi ngapi? Tungeingiza milioni hizo za pesa, tungefanyia nini kama si kumsaidia Mheshimiwa Rais kwa kila anachokifanya kizuri katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Kwa hiyo nafikiri message kidogo leo niwe kama nimeituma. Na nitakapoanza ziara, si watani, nitakapoanza ziara huwa nafanya ziara na magari mawili. Gari moja litanipakilia watu, gari nyingine nitapanda mimi.
Kwa Kyerwa miradi ya maji inayoendelea tuna zaidi ya bilioni 12. Kwa kazi kubwa inayofanywa na Mheshimiwa Rais, lakini Mheshimiwa Rais hakuishia hapo. Kyerwa bajeti yetu ya barabara ilikuwa ni bilioni 1 na milioni 300. Lakini alivyoingia Mheshimiwa Rais ameongeza bajeti ya barabara kutoka bilioni 1 na milioni 300, leo hii tunaongelea bilioni 3 na milioni 100. Kwa wakulima ambao walikuwa wanapata adha, barabara zetu nyingi ni za udongo. Kwa na kuna vipindi virefu vya mvua. Kwa tunaamini barabara sasa zinaenda kutengenezwa kwa kiwango cha changalawe na barabara zetu zinaenda kupitika. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, yako mambo mengi anayoyafanya Mheshimiwa Rais. Ukija kwenye kahawa sasa, hapo ndio usiseme. Siasa ya mkoa wa Kagera, siasa ya Kyerwa ni kahawa. Na kwa kweli nimelisemea sana bungeni na nimekaa na Mheshimiwa Rais nikamwambia mfumo ambao unaweza ukawanufaisha wananchi wa Kyerwa, na Mheshimiwa Rais ni msikivu, amekubali mnada. Sasa hivi kahawa yetu inauzwa kwenye mnada, na kwa kweli tumetoka shilingi 1000, sasa hivi tunaongelea shilingi 2070. Mama Samia oye! Bila kwake oye! Kiko watarabu mbere bya keizire